Ni katika msitu wa ENDAW kata ya Kameyo, halmashauri ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara, ambapo mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amefika katika eneo hili kuhakikisha basi wananchi waliovamia katika msitu huu wanaondoka na kupisha basi mamlaka husika TFS iweze kusimamia msitu huu, huku akiagiza basi wananchi waliovamia katika eneo hilo na kufeka eneo la takribani hekari 200 basi waondoke katika eneo hilo.
Kuomba kibali cha uvunaji wa misitu kwa kuzingatia maelekezo ya barua ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022.
Haya, barua ya uvunaji mliandika ya kuomba?
Tuliomba lakini hatujaanza hatujapewa bado.
Eh? Lakini barua mliandika ya kuomba uvunaji kwa mujibu wa maagizo haya. Barua mliandika, lakini hamjajibiwa, si ndio? Haya, utanisaidia na yenyewe, twende.
Baada ya taratibu kukamilika, mnatakiwa kuwasilisha mpango kwa mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya kupitishwa.
Huo mpango mliwasilisha kwa mkurugenzi?
Itakuwa kwa mtaalamu kwa
Mpango unatoka hapa kwenye kijiji kwenda kule, mliuandika?
upo. Ndio.
Unao? Utanipatia. Ehe. Na mlijibiwa kwa barua kwamba mpango wenu umekubaliwa?
Baada
Bado hujajibiwa.
Hamjajibiwa. Asante.
ya mpango kupitishwa, mnatakiwa kufanya taratibu za kutangaza kwenye gazeti la serikali.
Hiyo hamjafanya.
Hatujafanya.
Sasa mtendaji, naomba unisaidie hapa. Una mambo mawili. Uliandika barua kwa mkurugenzi, hujajibiwa, na umeniambia una mpango wa kitu kimoja, umesema unacho muhtasari, vingine vyote huna.
Muhtasari.
Nataka kujua kibali cha wewe na serikali yako ya kijiji kuanza kuwagawia watu kwenye msitu maeneo wakalime, ulikitoa wapi
Kibali nilipewa ofisi ya mkurugenzi.
na nani? Kibali ulipewa ndio kimefutwa hapa. Ukisoma hii barua umeambiwa zoezi lianze,
Ndio mkuu, lakini ndio.
si ndio? Au baada ya hii walikupa kibali cha pili?
Ndio.
Cha pili unacho?
Hapana, sikupewa kibali cha pili.
Sasa kibali cha kwanza kilifutwa, si ndio?
Ndio.
Sasa kama kibali cha kwanza kilifutwa, mliendeleaje nyinyi kuruhusu watu waende wakalime kwenye msitu?
Hatujawaruhusu mkuu. Hatujawaruhusu.
Kuna timu zaidi ya tatu zimekuja hapa, akiwemo kamanda mkuu wa TFS amekwenda kwenye msitu na amethibitisha watu wanalima.
Wale tuliwatoa baada ya pale. Na kweli tuliwatoa. Hata hivyo wanaoenda kule ni kwa kwenda kuibia ibia, si kwamba rasmi wameruhusu.
Mmechukua hatua gani kuwaondoa?
Tuliwakamata wengine tukawapiga faini.
Mpaka sasa hivi kuna watu wangapi kule?
Yeah.
Mpaka sasa hivi watu ambao unasema wamevamia wako wangapi?
Wako wengi kwa kiasi fulani.
Umeomba msaada kwa nani wa kuwaondoa? Wako wangapi na umewaondoa wangapi?
Maana baada ya pale wengine walisimama kweli, hawakuendelea kule.
Nauliza, wako wangapi waliovamia msitu na umewaondoa wangapi? Na wangapi hujawaondoa?
Wako wengi ambao bado hawajaondolewa kwa
Wala idadi yake hujui. Na wala huna sababu za kujua, si ndio?
sababu ninazo za kujua.
Asante. Haya. Mwenyekiti, mimi nimemaliza. Nafikiri tumeshuhudia wote kwamba maagizo mlioagizwa hamjatekeleza, lakini mmeendelea kugawana msitu, mnakata miti ya asili, mnaruhusu watu wanalima humo viazi mviringo na vitu vingine. Kulima sio kubaya, lakini unalima wapi ndio hoja. Na haya ni maamuzi ya serikali kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi, mvua zimekosekana, vyanzo vya maji vimekauka, idadi ya watu inaongezeka. Serikali inasema hapana, kila halmashauri ipande miti milioni 1.5, na mimi nimeanza hapo. Wakati huo tunafanya hayo, na wakati serikali inahangaika kuwaondoa watu walioko kwenye vyanzo vya maji, mmeona Ihefu huko Mbeya, amekwenda Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe kuwaondoa watu na kusisitiza mipango mizuri namna gani kazi zifanyike, watu walime kwenye maeneo yanayoruhusiwa, watu waondoke kwenye maeneo yasiyoruhusiwa. Sisi hapa miti tuliyoikuta hatukupanda sisi, tunakwenda kuteketeza heka 200. Hii ni Tanzania hii, wala sio nchi nyingine. Huku watu wanaelekeza hiki, huku kuna mtu mwingine yeye ana nguvu zaidi labda kuliko hao watu, anataka kufanya mambo mengine. Haitakaa itokee. Mtasafiri mnapotaka kusafiri, nimesikia mmepeleka sijui barua wapi, pelekeni vizuri, kama ni mbali pitieni ofisini, nauli nitawapa. Ila nawathibitishia ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hatatokea mtu wa kuwaruhusu nyinyi mkafyeke heka 200 za msitu wa asili kwa sababu hizi za kihunihuni hizi. Sisi tulikuwa tayari kuwasikiliza kwenye mambo yenu matatu, lakini nyinyi wenyewe ndio mmevuruga utaratibu, kwa sababu tuko kwenye hatua za kuangalia wapi ijengwe zahanati, Wapi ijengwe shule, wapi eneo la makaburi. Nyinyi mabingwa mmechukua hela za watu milioni sijui 80, mnadanganya mnawauzia msitu bila kufuata utaratibu.
Kutoka katika eneo hili la msitu wa ENDAW, Babati mkoani Manyara, mimi ni John Walter.